Back to the business. Hii ni baada ya weekend, niseme holiday ndefu ama mapumziko marefu ambayo yameweza kuwepo, lakini karibu sana kwenye hizi stories za Bongo kutokea hapa hapa Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47K, the next MVP. Karibu sana nikujuze taarifa hii. Imeanza kwa Kiingereza kidogo, umombo ambao umeweza kumwagwa na kocha wa Simba Patrick Aussem, ambako ame tweet kunako akaunti yake ya Twitter na kuandika "This group is open, excited games and we really have a good chance to reach 1 and 4 final, so let us be together." Hii imeandika hivyo. Kocha wa Simba amewatoa hofu mashabiki baada ya makundi ya klabu bingwa kupangwa. Draw ya makundi ya michuano ya klabu bingwa Afrika ilichezeshwa Ijumaa ya Disemba 28, 2018 na makundi manne kujulikana. Draw hiyo iliyochezeshwa nchini Misri, Cairo, ambako ndiyo makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika yalipo. Tanzania inawakilishwa na timu ya Simba Sports Club, ambako baada ya draw kuchezeshwa mbele ya viongozi mbalimbali wa vilabu shiriki ikiwemo CAF, Simba yenyewe iliwakilishwa na Salimu Abdallah Try Again, ambaye katika upangaji wa makundi hayo na kujikuta wameangukia kundi D lenye timu ya Al Ahly Misri, AS Vita klabu ya Congo na JC Co ya Algeria. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake kuhusiana na kundi lililopangwa na Simba kuwa jepesi na wengine wanasema gumu kutokana na kupangwa na vigogo wa soka nchini Misri Al Ahly, ambao wamekuwa wakisumbuliwa ama wakisumbua na kunako soka la Afrika. Kocha wa Simba Patrick Aussem amekuwa na mawazo tofauti na kuandika kuwa kwa mtazamo wake yeye kila timu ina nafasi kundi hilo, wala sio gumu. Hili kundi lipo wazi sana, mechi ya kusisimua zote ni timu za ukweli. Tuna nafasi nzuri ya kuingia hatua ya robo fainali, acha tushikamane. Maneno ya Patrick Aussem kupitia ukurasa wake wa Twitter kama nilivyoweza kusomea hapo awali kuhusiana na kundi waliweza kupangwa timu ya Simba ambako inaweza kupangwa na timu kama Al Ahly ambayo wengi wanaitilia hofu kutokana na kufanya vizuri kunako bara la Afrika na Afrika kwa ujumla kwa wakati huu wa hapa karibuni. Niseme hizi ni taarifa ambazo kwa wana Simba niseme ni za kutia moyo, kwani kocha wa Simba Patrick Aussem mwenyewe ameweza kuwatoa hofu wachezaji pamoja na mashabiki wa timu ya Simba Sports Club kuhusiana na kile ambacho kitaendelea na kuambia kwamba inawezekana endapo tukiwa pamoja tukaendelea hadi robo finali, hatimaye kunako nafasi zingine za juu. Niseme hii ni hatua ya mwanzoni ya makundi, tusubiri kuona baadhi ya matokeo na michezo mbalimbali itakayochezwa. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Hii ni Raylisha Online TV. Karibu sana wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Subscribe, bonyeza kengele, share na washikaji waambie karibu, huku ndo tulipo. Karibu sana, endelea kwa nasi, nikutakie maandalizi mema ya mwaka mpya 2019.